Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Jina langu ninaitwa Minister Joshua Godfrey. Kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kukutana na mchungaji aliyetuandalia ibada kubwa siku ya tarehe 15 mwezi wa 9, yani Jumapili ya wiki hii.
Amen.
Nitamhoji maswali kadhaa ambayo yatatusaidia kufahamu ni nini ambacho tutegemee kukutana nacho kwenye ibada ya tarehe 15. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Habari ya kwako mtumishi?
Mimi ninamtukuza Mungu, ni njema kabisa.
Amina. Amina baba, amina.
Nimefurahi sana kupata nafasi ya kukutana na wewe.
Amina. Nami nimefurahi sana.
Kuna watu hawakufahamu jina lako, tafadhali tunaomba ujitambulishe.
Naitwa Mchungaji Ambuburisye Mwangajilo, mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu.
Tunashukuru sana.
Amen.
Hapa Mbeya wiki hii yote ni tukio moja tu linalozungumziwa, na sasa nisingependa mimi kulizungumzia kwa sababu mhusika upo, tungetamani kupata taarifa zaidi.
Ndio kabisa.
Tarehe 15 umetuandalia nini?
Kwa kweli kama ulivyosema, mji wa Mbeya habari nzima ni tarehe 15.
Yes.
Tarehe 15 kuna ibada kubwa ya kusifu na kuabudu, kumwabudu Mungu ikiambatana live recording.
Yes.
Na ibada itafanyika pale ukumbi wa Tughimbe. Kwa hiyo karibuni sana wana Mbeya na viunga vyake, hata nje ya Mbeya, karibu sana.
Wow. Yes. Yes.
Amina.
Sasa tumesikia ukumbi kama Tughimbe na tunajua mara nyingi ibada zinazofanyika Tughimbe lazima kuwe na viingilio.
Ndio, ndio, ndio.
Vipi kuhusu ibada hii?
Ibada hii mtumishi wa Mungu ni bure, yaani hii ni bure.
Wow. Ai.
Njoo na moyo wako kabisa ukutane na Mungu mtakatifu. Kwa hiyo hakuna kiingilio, na usije ukadanganywa na mtu yeyote kwamba kuna kiingilio pale, ni bure.
Ndio. Ah.
We njoo tu, Mungu na kufikishe salama.
Basi mchungaji, mimi pamoja na familia yangu tutakuwa ni wa kwanza kufika kwenye ibada hiyo.
Oh, haleluya! Tena kwa kweli nafurahi sana kuiona familia yako kwako.
Ninashukuru sana. Amen, amen.
Amina.
Lakini pia tumesikia kwamba tutakuwa na watumishi wengi wa Mungu.
Ndio.
Kama pia unaweza ukatusaidia kutuambia ni watumishi gani ambao tutakuwa nao kwenye ibada hiyo.
Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga, na mimi anafahamika vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia yuko mtumishi wa Mungu Sam Mboya, anafahamika vizuri huyu mtumishi wa Mungu na ni producer mmoja mkubwa sana Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Yes, kweli kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia tutakuwa na Doniki Mwakatobe, na mimi ni watu wanamfahamu Doniki, akipuliza tu kile, yani ile saxophone, yani naamini kabisa hadi misingi ya mahala hapa Mbeya lazima itikisike.
Sawa. Oh yes.
Haleluya. Lakini pia tutakuwa na wenzetu ndani ya Mbeya, wapo kina Lumuri Mwakanjuki, watoto wa nyumbani, tunawaelewa vizuri kazi zao.
Sawa.
Lakini pia Fredi Kameta, mtumishi wa Mungu mkongwe kabisa, producer huyu mwalimu, atakuwepo akimsifu Mungu.
Ndio.
Yuko Sam Thomas, yuko mtumishi wa Mungu Emmanuel Joe.
Ndio. Ndio.
Ninaamini hawa watu pande na jitu, akisukuma sauti lazima kieleweke.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo na pia Memshak Praise Team, hawa kundi ya kusifu na kuabudu Mungu, lakini pia na kwaya mbalimbali za kuwepo kama vile kwaya Victory kutoka usharika wa Iwambi pale KKT, lakini pia wako na wenzetu Muhimidini, wako na wenzetu wengine kutoka kule Mano kwaya Ushindi watakuwepo ndani ya mji wa Mbeya.
Okay. Okay.
Amen.
Tunashukuru sana kwa kweli, kwa maneno haya hatutakosa.
Ndio. Kwa kweli, amina.
Yaani hatutakosa kabisa.
Amina. Amina. Amina.
Tena tuwasisitize watu wawahi, kwa sababu atakayechelewa kuna possibility kabisa kubwa kabisa ya kukaa nje.
Amina. Kabisa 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 kubwa. Umezungumza vyema kabisa mtumishi wa Mungu.
Yes. Na ibada yetu mtumishi wa Mungu tunategemea kuanza saa ngapi?
Ibada itaanza saa 8 kamili, yaani saa 8 kamili tunaanza ibada, yaani kwa maana kwamba usio kasema labda navuta vuta muda, yaani saa 8 kamili sisi tunaanza kazi ya kumsifu na kumwabudu Mungu mtakatifu.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa, mtu wa Mungu.
Na kwa maana hiyo, na Mungu anatembea sana na patano la muda, kwa naamini hiyo saa 8 kamili tayari malaika mbingu ziko tayari kwa ajili ya kutuhudumia.
Ndio. Ndio. Tunashukuru sana baba.
Amina, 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 amina.
Neno la mwisho la kuambia watu kuhusu ibada ya Jumapili?
Ibada ya Jumapili sio ya kawaida sana.
Ndio.
Umetamalaki Bwana Mungu ametamalaki katika ufalme wake, ameketi anamiliki hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ibada itakuwa si tu kusifu na kuabudu kama watu walivyozoea.
Ndio.
Hii ibada itaambatana na neno la Mungu, lakini pia na maombi ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na maombezi, watu naamini kabisa Mungu ataenda kuwafungua watu, Mungu atakwenda kuwaponya.
Tunashukuru sana.
Yuko mtumishi wa Mungu Uwezo Mwakitalima, mchungaji Uwezo Mwakitalima ataongoza vizuri sana kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu watarajie kuvushwa na Mungu mtakatifu.
Tunashukuru sana baba.
Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen, amen, baba. Amina.